Hello. Karibuni watazamaji wetu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Kidodi Podcast. Nikitangaza moja kwa moja kutoka Bellevue, Washington State, na nikiungana rasmi na mgeni wangu rasmi siku ya leo, akiungana mie akiwa katika nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Mgeni wangu huyu anaitwa Bwana Chiraka Muhura. Karibu sana ndugu yangu Chiraka Kihura katika kipindi chetu cha Kidodi Podcast. Karibu sana.
Asante sana ndugu Amini Ali. Natumaini kwamba huu mzima hapo ulipo. Na nashukuru sana kwa kunikaribisha katika kipindi chako, hasa katika studio zako za Kidodi Podcast.
Asante sana, asante sana. Leo ndo siku yetu nzuri kabisa kuwa pamoja na wewe kuzungumza masuala mbalimbali ya kazi zako kama muhadhiri katika chuo hapo cha elimu ya watu wazima nchini Tanzania. Napenda kwa kuanzia tu watazamaji watakuwa na furaha kuweza kujitambulisha wewe mwenyewe binafsi. Ndugu Chiraka Muhura ni nani? Ametokea wapi? Ameanza wapi maisha yake nchini Tanzania? Karibu sana ndugu Chiraka Muhura.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mi naitwa Chiraka Muhura, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, Musoma mjini. Na safari yangu ya elimu ilianzia hapo hapo mkoa wa Mara, ambapo niliweza kusoma kuanzia darasa la kwanza shule ya msingi Mpaka, baadaye nikahamia shule ya msingi Nyamatare hapo Musoma mjini. Baadaye ndipo nilipofaulu nikajiunga na Mara Sekondari ambayo ni kama mita 100 toka shule ya msingi Prima, shule ya msingi Nyamatare kwenda Mara Sekondari. Baada ya hapo nikawa nimefaulu nikaenda kujiunga na Mkwawa High School. Baadaye pia nikawa nimefaulu nikaingia chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma fani ya ualimu na sanaa. Na pale Dar es Salaam nilisoma zaidi masomo ya kufundisha yalikuwa ni Kiswahili na fasihi ya Kiingereza. Kwa hiyo baada ya kuhitimu pale ndio nikawa nimepata kazi pale Jitegemee 2003.
Asante sana ndugu Chiraka Muhura kwa utambulizi mzuri sana wa maisha yako ya elimu kutoka hapo Mara, mkoa wa Mara nchini Tanzania hadi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako ulipata shahada ya kwanza ya mafunzo ya ualimu katika fani ya usomeshaji wa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Nashukuru sana ndugu yangu. Labda tu kwa kuanzia, labda hebu tueleze baada ya kumaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ulipata nafasi gani katika taratibu za uajiri hapo nchini Tanzania? Natambua kwamba ulikuwa mwalimu mwanzo katika skuli ya Jitegemee. Hebu tueleze safari ya kuwa mwalimu katika skuli ya Jitegemee kabla ya kuwa mhadhiri katika chuo cha elimu ya watu wazima hapo Tanzania. Hebu tueleze, watazamaji wanataka kuelewa kidogo. Karibu sana.
Ndiyo, baada ya kuwa nimemaliza masomo pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sisi tulikuwa na bahati moja. Wakati wa mwaka wa mwisho serikali ilituletea fomu kwa ajili ya kujaza kwa wale wanaohitaji kwenda kujiunga na shule za kufundisha shule za sekondari za serikali. Sasa baadhi walijaza na baadhi hatukujaza, kwa sababu tulikuwa tunafikiria kwamba tunaweza pia kwenda kufundisha shule hizi za binafsi. Kwa hiyo ndio mwaka huo tulipomaliza mwezi wa kama wa 9 hivi 2003, mimi nikawa nimejiunga na shule ya sekondari Jitegemee nikiwa kama mwalimu wa somo la Kiswahili kwa wanafunzi wanaosoma A level.
Sawa sawa kabisa.
Ndio,
Ulipata fursa ya kusomesha katika chuo cha shule ya Jitegemee na kusomesha lugha ya Kiswahili. Hebu kidogo nitapenda kujua tu mafanikio na changamoto kabla hatujavuka katika masuala mengine ya kufundisha lugha ya Kiswahili na Kiingereza, kwa sababu natambua wewe vile vile ni mwandishi wa vitabu, unaandika vitabu vya non-fiction na frictions.
ndio, ndio,
Hebu tueleze tu safari ya ualimu hapo katika skuli ya Jitegemee, changamoto gani na mafanikio gani ambayo uliyapata katika sehemu hiyo ya usomeshaji hapo katika shule ya Jitegemee?
ndio. Kimsingi pale nilikuwa na mafanikio makubwa sana katika ufundishaji wa somo la Kiswahili kwa sababu wanafunzi wangu ambao walikuwa zaidi ya 200 na kitu walikuwa wanaishia kupata C. C. Kwa hiyo wengi walikuwa wanapata A, wengine B na wengine C. Kwa hiyo nilikuwa na pia napata zawadi nyingi sana kutokana na ufaulu wa hao wanafunzi. Sasa changamoto ambayo kwa upande wa Kiingereza na Kiswahili, Kiswahili ni rahisi zaidi kuwafundisha kwa sababu wengi wa wanafunzi wanatoka katika jamii inayozungumza Kiswahili. Kwa hiyo ni rahisi wao kukuelewa kuliko kwenye lugha ya Kiingereza ambayo ni ngeni kimsingi.
Labda hapo hapo tu, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha yetu, ni kama unavyoeleza, lakini wengi wao walikuwa na changamoto ya lugha ya Kiingereza.
Ndio, ndio,
Kama wewe ni mtu ambaye umesomea literature ya Kiswahili na Kiingereza, labda unaweza kuwaeleza watazamaji kwa nini watu wanashindwa kuelewa lugha ya kigeni zaidi kuliko lugha ya Kiswahili?
ndio, ndio. Kuna mambo mengi ya msingi ambayo yanafanya mtu kuelewa lugha hii na kuelewa lugha hii. Kwanza Kiingereza primary, yaani kwa shule za msingi kinafundishwa kama somo, hasa hizi za serikali. Kwa hiyo masomo mengine yote unakuta yanafundishwa kwa Kiswahili. Alafu pia wanakotoka majumbani bado wanakuta lugha inayotumika mitaani, nyumbani ni Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwa mwanafunzi huyo anapo sasa ametoka katika mazingira ya kuzungumza Kiingereza, Kiswahili, alafu unampeleka sasa kwenye lugha nyingine ambayo sasa lile somo ambalo kimsingi lugha ambayo ameizoea sasa ndio linakuwa somo moja tu, alafu yale masomo mengine yanakuja yanafundishwa kwa lugha ngeni. Kwa hiyo shida inakuwa hapo.
Asante sana, asante sana kwa ufafanuzi mzuri sana. Shida inakuwa hapo. Labda tutoke kidogo hapo katika eneo la kusomesha katika shule ya Jitegemee katika fani hiyo ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Natambua kwamba vile vile ulichukua nafasi ya kwenda kusoma masomo mengine ambayo ni masomo ya ujasiriamali, kwa taaluma tunaita entrepreneur.
Ndio.
Hebu tupe safari, kwa nini ulitoka katika eneo la literature ya Kiswahili na Kiingereza sasa ukasema Nataka kwenda katika nafasi ya fani nyingine ya ujasiriamali hapo nchini Tanzania. Nini kilichokuvuta ambacho kikasema kwamba nataka kuwa katika fani hii? Watazamaji wanataka kujifunza kutoka kwako.
Ni kweli baadaye niliamua kutoka kwenye fani yangu ambayo ni ya awali kwenda kwenye fani nyingine. Nilikuwa na vitu viwili ambavyo vilinivutia kwenda kusomea hiyo. Kwanza, awali ya yote pale tulikuwa tunafanya biashara. Sasa wakati tunafanya biashara, lakini kuna vitu nilikuwa naangalia kama haviendi sawa, lakini nikawa nahisi labda kwa sababu hatuna elimu ya biashara. Kwa hiyo nikaamua kwenda kusoma kwa maana kwamba kuongeza ujuzi ili ile biashara yetu iweze kukua. Alafu pia nilikuwa nimeiona kama ni fursa kwa huko mbeleni, kwa sababu ndio kipindi kile so ujasiriamali, hata somo lenyewe la ujasiriamali, yani watu walikuwa wanaona kama halina maana kwa mtu anaweza kufanya biashara hata bila kuwa na elimu yoyote. Unaona, kwa hiyo ni yani hata baadhi ya marafiki zangu walikuwa wanasema sasa unaenda kusoma nini? Badala ya kwenda kusoma linguistics, kuna kazi nyingi za linguistics huku wewe unaenda kusoma ujasiriamali, utakupeleka wapi? Nikaambia mimi nina kazi nao katika maisha yangu.
Ndio. Sawa sawa kabisa. Ina maana kwamba kulitokea baadhi ya vikwazo mbalimbali kutoka kwa marafiki, kwa nini usiendeleze fani ya linguistic au fani ya fasihi?
Ndio, ndio,
Maana linguistic tunaita fasihi kwa taaluma nyingine.
ndio,
Ni sawa sawa kabisa.
ndio,
Sawa sawa kabisa. Labda nitavuka kidogo tu katika kukuelewa wewe mwenye binafsi na historia yako kama nilivyoitambua, ni kwamba
ndio,
kabla ya kuingia katika fani ya ujasiriamali au digrii yako ya pili ya uzamili ya hii ya ujasiriamali, pia wewe ni mwandishi wa vitabu.
ndio, ndio,
Umeandika vitabu vingi tu katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili kama sikosei.
ndio, ndio, ndio,
Emu, kitu gani kilichokuvuta vile vile ukasema sasa mimi ni mtaalamu wa lugha, nataka na kuandika vitabu?
ndio, ndio,
Emu, waeleze watazamaji. Watazamaji wanataka kujua kwa nini kitu gani kilikuvutia hata kusema kwamba sasa nataka niwe niandike vitabu ambavyo vitabu hivyo vinaitwa non-friction na friction.
ndio,
Watazamaji wape fursa wapate kujifunza kutoka kwako.
ndio. Kimsingi nilipata hiyo hamasa. Nilibahatika kuwa nikiwa mdogo niliweza kukutana na watu ambao walikuwa wanaandika vitabu. Kwa mfano marehemu Abel Kiagunywa Mang'a alikuwa mwandishi mkubwa sana wa vitabu hasa vya sekondari kwa lugha ya Kiingereza.
Ndio.
Alafu pia tulikuwa na jirani yetu pale Musoma anaitwa Msiba ambaye alikuwa ameandika vitabu vingi sana, kwa mfano Kikosi cha Kisasi, ya kama watu wanakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimevutiwa na wale watu. Kwa hiyo nikawa ninaenda kusoma wakati huo nikijua kwamba mwisho wa siku lazima na mimi nitaandika kitabu. Kwa hiyo nilipochukua yale masomo pia yalikuwa yananipa ujuzi, kwa maana ya kunipa ujuzi kwa ajili ya kuja kuandika hiyo kitabu. Alafu tulipofika chuo kikuu cha Dar es Salaam pia tukafundishwa na maprofesa na madaktari ambao pia walikuwa ni waandishi wa vitabu.
Ndio.
Kwa hiyo baadhi ya kozi wakawa wanatufundisha namna ya kuandika vitabu. Kwa hiyo wakawa wametujenga katika misingi hiyo, kutokana sasa na ile shauku ya kusema na mimi kuna siku nitaandika vitabu, basi nikawa nayo zaidi katika kukamilisha malengo yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku basi na mimi nikaandika vitabu na sasa hivi ni mwandishi wa vitabu.
Sawa kabisa. Najua kwamba ulikuwa na maprofesa wazuri kabisa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sawa sawa kabisa. Labda hapo hapo tu nitakuwa na swala la nyongeza.
Ndio,
Kuna tofauti gani ya kuandika vitabu vya lugha ya Kiingereza ambayo ni non-friction na friction na vitabu kwa lugha ya Kiswahili?
ndio, ndio.
Kama we ni mwandishi wa vitabu, hebu waeleze watazamaji uandishi wako wa maeneo haya mawili ya lugha, lugha gani ni ngumu zaidi katika uandishi wa vitabu?
Ugumu wa lugha unategemea na namna mtu ambavyo anazimudu zile lugha.
Ndio.
Kwa mfano, unapozungumzia Kiingereza na Kiswahili kwenye kuandika, kwangu mimi kwa sababu Kiswahili nakizungumza kila wakati na kila wakati, inaniwia rahisi zaidi kuandika kuliko ambavyo naandika kwenye Kiingereza, kwa sababu wakati mwingine unajaribu kutafuta sasa tafuta msamiati wa kuweza kuelezea kile kinachotokea, sio kila wakati ule msamiati inajitokeza kama ambavyo kwa Kiswahili inaweza kuwa inajitokeza kwamba leo kumekuwa na hivi. Najua hizi lugha nazo huwa zinaenda wakati mwingine na wakati. Kwa hiyo tofauti kwenye uandishi hakuna, lakini kwenye lugha ni namna gani unaweza umeimudu ile lugha ndio inakuwa rahisi.
Sawa kabisa. Tukiendelea na vipindi vyetu vya leo, kipindi chetu cha leo hapa nikuwa na mgeni wangu rasmi, mhadhiri katika chuo cha elimu ya watu wazima hapo nchini Tanzania. Unaweza kusubscribe katika Kidodi Podcast na kutoa komenti zako ambazo unaziona katika vipindi vyetu vya kila siku. Ndugu Chihara Muhura, labda nikiendelea na masuala yetu kwa siku ya leo, nitapenda kujua vitabu vingapi umeandika na hivi vitabu vimemlenga nani katika kuandika kwake hapo Tanzania? Je, vitabu vyako vinatumika katika kusomeshea katika elimu ya Tanzania au vinatumika tu watu kusoma na kujifunza walioandika katika vitabu hivi?
Asante. Mimi mpaka dakika hii nimeandika vitabu ambavyo vinaweza kusoma viko vitano. Viko vitabu vya Kiingereza vitatu na vya Kiswahili viwili. Kitabu kimoja cha Kiswahili ndicho huwa kinatumika sekondari, sio kwamba kinatumika kama rasmi uwiana au zinaendana na mitasari ya shule za sekondari. Lakini hivi vingine ni vya kusoma tu kwa ujumla kwa watu wengine ambao wanapenda kujisomea. Kwa mfano na vitabu kama My Child, Poems from the Jungle, hicho ni cha mashairi ambacho ni cha Kiingereza. Alafu nina Untold Story, Untold Wisdom. Untold Wisdom hichi nacho ni cha mashairi na ni cha Kiingereza. Kwa upande wa ujasiriamali ndio nina Entrepreneurship, The Road to Perfection ambacho ni cha Kiingereza na ujasiriamali kwa maisha bora ambacho ni cha Kiswahili. Alafu kwa upande wa Kiswahili nina kitabu kinaitwa Kiswahili Sekondari ambacho kinaweza kutumiwa na wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 6.
Aha, sawa sawa kabisa, kwamba katika vitabu hivi vyote ambavyo vitano, kimoja kinatumika kwa ajili ya mafundisho katika shule za sekondari hapo Tanzania, na Wizara ya Elimu imekubali kwa ajili ya kitabu hicho kufundishwa.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa kabisa.
Wizara ya Elimu bado haijanipa ithibati, ila BAKITA walishanipa ithibati.
Okay, ambayo ni Baraza la Lugha ya Kiswahili nchini Tanzania, ambayo imekupa ithibati kuweza kuhakikisha kwamba, je, kwa nini Wizara ya Elimu haijakupa ithibati ya kuhakikisha kwamba kitabu chako kinatumika katika elimu ya wanafunzi nchini Tanzania?
Ndio.
Nini ambacho kinawazuia kwako?
Au ni mchakato tu, kwa sababu unawapelekea, wanakuletea marekebisho, kwa hiyo unaendelea kuyafanyia kazi yale marekebisho pale inapofikia kwamba umeyafanyia kama wanavyotaka, basi wanakupa ithibati kama kitabu cha kiada. Lakini
Sawa kabisa, sawa kabisa. Labda tukiendelea katika eneo lingine, nitapenda kujua katika kuandika vitabu Kuna muda maalum unatumika kuweza kukamilisha kitabu kimoja na chengine, na umeandika vitabu vitano.
Ndio.
Hebu tupe tofauti ya uandishi wa kila kitabu, kimechukua muda gani katika vitabu vitano hivyo ulivyoandika hivi sasa?
Ndio. Sawa sawa. Vitabu vya mashairi ndivyo huwa naandika kwa haraka sana. Yaani kwa ndani ya miezi naweza kutumia ndani ya miezi 5 nikawa nimekimaliza. Lakini hivi vingine unaweza kwenda hata miaka 2 3, kuanzia mwaka mmoja, miaka 2 hadi 3. Kulingana na unachotaka, namna unavyotaka kiwe. Kwa hiyo vinachukua muda.
Sawa kabisa. Ya, vinachukua muda, lakini vitabu vya mashairi vinachukua muda mfupi kuliko vitabu vingine vya fasihi. Ni sawa sawa kabisa, ndugu Chahara.
Ndio,
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa ya uandishi hapo baina ya maeneo mawili ya utunzi wako wa vitabu kutokana na muda. Sawa, labda tukiendelea katika eneo jingine, najua kwamba wewe ni mhadhiri katika chuo cha elimu ya watu wazima hapo na umechukua fani ya ujasiriamali, kwa taaluma tunaita entrepreneur.
ndio, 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 ndio,
Labda unaweza kunieleza au watazamaji wetu wanaweza kupata fursa ya kujifunza kwako kufundisha somo la ujasiriamali hapo nchini Tanzania katika chuo ambacho sasa unasomesha.
ndio, ndio, ndio.
Hebu waeleze watazamaji na mimi mwenyewe binafsi hapa nijifunze kutoka kwako, nini maana ya ujasiriamali kwa ujumla wake katika fani yetu hapo Tanzania?
Kwa ujumla yake, kwa mfano katika Tanzania unapozungumzia ujasiriamali unazungumzia wafanyabiashara. Ehe, yani kwa Tanzania context, yani kwa muktadha wa Tanzania na ujasiriamali namaanisha biashara, ufanyaji wa biashara. Lakini sasa ukija kwenye context pana zaidi, inaenda zaidi ya kufanya tu biashara. Hata wewe hapo ulipo, kwa mfano, na wewe pia ni mjasiriamali.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wajasiriamali ambao wameajiriwa na wajasiriamali ambao wamejiajiri.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba hii fani umekwenda kuichukua mafunzo yake na wanasema una digrii ya uzamili au uzamili?
Ndio, ndio, uzamili.
Uzamili, sawa sawa kabisa. Kutokana na kwamba hivi sasa kama ni mkufunzi wa hapo, aina gani ya mafunzo ambayo au masomo ambayo unasomesha katika hicho chuo cha elimu ya watu wazima katika hii fani ya ujasiriamali?
Ndio, ndio, ndio,
Maana ujasiriamali kama ulivyosema ni mkubwa, lakini unaweza kuambia watazamaji hapa unasomesha masomo ya aina gani katika hicho chuo?
ndio, ndio. Kwa sababu sisi kwenye chuo chetu tuna wanafunzi wa aina mbalimbali. Kuna wanafunzi ambao wana ajira tayari kutoka serikalini au kwenye sekta binafsi ambao kimsingi ndio wengi, alafu pia kuna wanafunzi ambao wametoka moja kwa moja mashuleni, yaani amemaliza either form 4 au form 6 akaja moja kwa moja kujiunga na masomo yake hapa. Kwa maana hiyo mafunzo yetu huwa yanalenga watu wote wenye hizo wanaotoka katika mazingira hayo, kwa maana kwamba tunawafundisha namna ya kufanya biashara, lakini pia tunawafundisha namna ya kuwa wafanyabiashara kwenye maeneo yao ya kazi, kwa maana ya kuleta tija, kwa maana ya kuwa wabunifu kwenye maeneo yao ya kazi kwa ajili ili waweze kuzalisha zaidi ya kile ambacho wamekuwa wakizalisha pasipokuwa na hiyo elimu.
Sawa kabisa. Mnachukua wanafunzi katika sekta mbalimbali hapo nchini Tanzania, kwa wale ambao wako katika sekta za biashara na wale ambao vile vile katika wanatoka katika masomo ambao wanataka kuingia katika fani ya biashara.
Ndio,
Labda nitapenda kujua
ndio,
Historia mara nyingi inajengwa na watu na historia mara nyingi inaandikwa.
Ndio.
Hichi chuo kimeanzishwa lini?
Ndio.
Na wewe umejiunga lini hapo kwenye hicho chuo cha watu wazima ambacho unasomesha fani hii ya ujasiriamali? Hemu tueleze mwenye historia ya kujiunga kwako hapo.
Hiki chuo kimeanzishwa mwaka 75 na 1975, na hapa ninapozungumza tuko kwenye maandalizi ya kutimiza miaka 50 tangu hiki chuo kianzishwe, na kilele cha sherehe zetu tunaweza kuwa mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo tuko kwenye hekaheka za kuhakikisha kwamba tunaenzi miaka 50 ya kuanzishwa kwa chuo chetu. Na mimi hapa nimejiunga mwaka 2014, baada ya kuwa ni kutoka kwenye biashara zangu huko nilipokuwa nafanya.
Sawa kabisa. Umetoka katika biashara zako ambazo ulikuwa unafanya baada ya kuchukua vile vile elimu yako ya uzamili katika fani ya ujasiriamali hapo Tanzania.
Ndio. Ndio.
Hebu nieleze kidogo Tanzania yetu ambayo tunayo hivi sasa, na wewe kama ni mkufunzi wa hapo katika chuo cha aina hiyo, unaonaje hali ya ujasiriamali kwa ujumla wake katika taifa letu?
Ndio.
Na hapa nikisema ujasiriamali naongelea wazawa na wageni kutoka nje ambao wanakuja kuwekeza katika taifa letu.
Ndio. Ndio.
Vipi chuo chenu kinaweza kuwatengeneza wazawa kuwa wajasiriamali kupambana na hali halisi ya wawekezaji kutoka nje?
Ndio.
Hebu tupe kidogo hapa, kama we ni mhadhiri, nini ambacho unawaandaa Watanzania katika sekta ya ujasiriamali?
Kimsingi chuo chetu kimekuwa mstari wa mbele katika kuandaa wazawa ili kuwa wajasiriamali. Tumekuwa na program kama program za IPOSA kwa maana ya kufundisha watu ambao wako kwenye mfumo rasmi ili waweze kuwa na ujuzi wa kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kijasiriamali,
Sawa kabisa.
kufanya biashara. Kwa maana hiyo, tunapokuwa tunazungumzia sasa wageni na wazawa, kimsingi tunaona kuna mafanikio na maendeleo. Wazawa wengi wako kwenye biashara, na ukiangalia takriban 90% ya biashara hapa nchini ni za hawa wafanyabiashara wadogo na wakati, na wao kwa pato tu la taifa wanachangia kuanzia 27% mpaka 35%. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo wamekuwa na mchango katika taifa hili, na ukizingatia kwamba wengi ni vijana ambao wana umri wa kuanzia labda miaka 16 na kuendelea, ambao kimsingi wameshahitimu darasa la 7 na kuendelea. Kwa hiyo idadi yao ni, ukiangalia kwa mfano kwa asilimia, idadi yao ya wanaofanya biashara sio wengi sana, lakini pato lao ni kubwa, kwa sababu asilimia kubwa, kwa mfano takriban 44% ya Watanzania ni watoto chini ya umri wa miaka 15. Kwa hiyo unaweza kuona 56%. Sasa kwenye ile 56% kuna wengine ni wazee tayari, kwa hiyo wanabaki hawa ambao kimsingi wana mchango mkubwa katika taifa lao. Sasa unapokuja kwenye ushindani kati ya wageni na wazawa, hapo ndio kunakuwa na changamoto. Na mara nyingi changamoto hizi huwa zinatokana na ushindani. Sera zetu zipo, lakini sasa utekelezaji wake huwa ni wakati mwingine unakuwa wa shida kidogo, unakuwa na changamoto. Na changamoto kubwa wanayokumbana nao wafanyabiashara ni huo ushindani pamoja na upatikanaji wa mitaji.
Labda ni kidogo hapo nitapenda kupate nyongeza kidogo ya swala langu.
Ndio,
Ukisema kwamba
ndio,
changamoto kubwa zipo baina ya wageni na wazawa katika ujasiriamali, na kama ulivyogusia umesema kwamba labda changamoto zinatokana na kwamba wageni labda wanaweza kuwa na taaluma zaidi kuliko wazawa, lakini chuo chenu hapo mnawatayarisha Watanzania kupambana na hali kama hiyo.
ndio, ndio, ndio,
Wewe kama ni mhadhiri unalionaje hilo katika tofauti ya uanzishaji wa miradi ya kiuchumi baina ya mzawa na miradi ya kiuchumi inayotoka nje, kwa taaluma tunaita ya either partnership au tunaita FDI, Federal Direct Investment.
ndio, ndio, ndio,
Unalionaje hilo kwa kutazamia hali ya mabadiliko ya uchumi wetu wa Tanzania, ambapo tunataka wazawa vile vile wawe wajasiriamali? Kuna maeneo mengine hatuwezi kuachia wageni waendeshe hizi shughuli, na nyinyi chuo chenu mnawaandaa Watanzania katika eneo hilo.
wao, ndio.
Hebu tueleze hapa, wewe kwa maoni yako unalionaje hilo?
Unachosema ni sahihi kwamba angalau kwa sababu wale wanakuwa na ujuzi pamoja na teknolojia na sisi tunakuwa na ujuzi na teknolojia yetu, kiasi kwamba sasa vinapokutana na cha kujifunza na wao wana cha kujifunza. Changamoto kubwa inayokuja sisi kwa kiasi kikubwa kujifunza huwa yani ni kama kitu cha ziada. Kwa mfano labda tayari una biashara yako, hutaki kufikiria yani kozi fupi fupi, yani kupata maarifa kwao inakuwa ngumu, na hiyo inakuwa ngumu kutokana na pia na biashara zao, sababu hawataka wawepo kila muda wote. Kwa hiyo hata ule muda wa kuweza kutoka kwa ajili ya kutafuta mafunzo unashindikana, lakini wakati huo huo pia ule utamaduni wa kujifunza nao ni changamoto kwa Watanzania. Watanzania tulio wengi kujifunza ni changamoto. Tunapenda vitu vidogo vidogo ambavyo vinaandikwa kwenye WhatsApp, vinaandikwa kwenye nani. Sasa unapozungumzia swala la partnership
Sawa, ndio.
kati ya yani ubia kati ya wazawa na wageni ni sawa, lakini huwa kuna changamoto moja, samaki mkubwa kumla mdogo. Kwa hiyo wale wenye mitaji mgeni anakuja na mwenye mtaji anamuweka huyu mzalendo ambaye kimsingi ni mzawa, anamuweka kama mfanyabiashara, yani kama mfanyakazi wake, ili sheria zisije zikambana. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ambayo pia haisemi, lakini unakuta ipo, lakini unakuta wanasema tuko pamoja tu, ni partnership.
Labda sawa kabisa. Sawa ndugu yangu mhadhiri, hapo katika sekta hii nitakuja katika eneo la kumnyanyua mjasiriamali ambaye ni Mtanzania, na nchi yetu ina sera ya kuhamasisha wajasiriamali wanyanyuke.
Ndio,
Eneo gani ambalo wewe unalihisi mjasiriamali Mtanzania anaweza kunyanyuka?
ndio,
Na nikisema hivi nazungumzia katika sekta mbalimbali. Kuna sekta za kilimo, kuna sekta za viwanda, sekta za afya na sekta nyingine nyingi tu ambazo mzawa anatakiwa azimiliki na aziendeshe na aziweze kuziendesha kwa ubunifu.
ndio, ndio,
Kwa mtizamo wako wewe binafsi, eneo hilo unalitazamaje katika kuwaboresha wazawa washindane kikamilifu na wageni kutoka nje?
ndio.
Je, tatizo liko kwa upande wa sera za kuwakabili?
Kimsingi
Go ahead, endelea.
sisi tungewekeza zaidi nguvu nyingi kwenye kilimo
Na kwa nini kwenye kilimo?
kwa sababu kwanza tuna eneo kubwa sana ambalo halijaguswa, kwa hiyo tuna ardhi nzuri yenye rutuba. Alafu pia ukiangalia tu hata kwa upande wa mazao ya chakula, Nchi zote sisi karibia zote zinazotuzunguka mara nyingi huwa zinakumbwa na njaa, achilia mbali haujaenda sehemu nyingine. Na ukisoma hata ripoti zinaonyesha kwamba baadaye dunia itakuwa na vita ya aina mbili, maji pamoja na chakula, kutokana na hali ya mazingira, hali ya hewa jinsi ilivyo. Sasa sisi tukiwekeza kwenye kilimo tuna faida kubwa hasa kwenye chakula pamoja na kwenye kilimo cha mazao. Kuna baadhi ya mazao ambayo nchi hayawezi kustawi kwenye nchi nyingine. Kuna korosho nzuri sana kwenye ukanda wa kusini, alafu na ukanda wa kati maeneo ya Singida. Alafu pia tuna kule Kigoma kuna mazao yanayozalisha mafuta ya mawese
Wanaita palm oils.
ambayo kimsingi sisi huwa tunayatoa huko nje tunayaleta huku, lakini kama mafuta ya alizeti, lakini pia tukitumia ile, yani ni fursa kubwa. Kwa hiyo utakuta kwamba kwenye kilimo kuna fursa nyingi ambayo sasa tukiwekeza kule na kuwekeza teknolojia tutaweza kuwainua hawa vijana au kuinua wazao wa taifa hili wakawa na maisha bora zaidi kuliko kwenye maeneo mengine. Na eneo lingine labda kwenye madini, kwa sababu kuna madini ambayo karibia hii nchi, karibia kila sehemu kuna madini, kianzia mafuta ni. Kwa hiyo kuna madini mengine ambayo hayapatikani sehemu nyingine yoyote ile, kwa mfano Tanzanite. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwenye hizi sekta mbili na ya utalii tukiiboresha, wazao wakapewa nguvu, wakaboresha hizo sekta, nafikiri tunaweza kupiga hatua na wazao wanaweza kuwa na nguvu zaidi za kuweza kushindana na wageni.
Sawa kabisa, sawa sawa, mhadhiri, umetupa maelezo mazuri sana hapo katika eneo la kuweza kumnyanyua. Labda nije nichangie katika eneo jingine, labda katika kunyanyua mabadiliko ya uchumi wa nchi. Nafikiri sekta ya fedha inaingia moja kwa moja. Kwa upande wako kama mhadhiri wa chuo hapo cha ujasiriamali, unaionaje sekta ya fedha katika kumnyanyua mzawa ili aweze kufanya kazi zake vizuri zaidi?
Ndio, ndio, ndio,
Hebu waeleze watazamaji hapa waelewe, kwa sababu tukikaribisha wageni kutoka nje waekeze katika miradi uliyoitaja, watakuja na fedha nyingi na wataekeza katika kiwango kikubwa kuliko wazawa.
ndio, ndio,
Na wewe unaonyanyua wazao hapo katika sekta ya ujasiriamali, hebu tueleze katika fani hii ya fedha, nini kinakosekana zaidi ili mzawa aweze kuwa mzawa na atumike vizuri katika taifa lake katika masuala ya kiuchumi?
ndio, ndio, ndio. Sekta ya fedha ni muhimu sana, na ukiangalia kwa haraka haraka ni kama tumepiga hatua sana. Tulikuwa na changamoto za kibenki kwamba ili mtu angalau uweze kutunza hela yako mpaka uende benki. Sasa watu wengi walikuwa wanahofia, lakini sasa hivi watu wanaweza kutunza fedha zao kwa njia mbalimbali, mitandao ya simu, huko benki, nini. Sasa shida inayokuja kwenye biashara ni mikopo. Mikopo bado iko juu sana, riba zake ziko juu sana, kiasi kwamba mfanyabiashara yule sio rahisi kutoka pale alipo kwenda kule anakotaka. Interest rate za biashara yani zinaenda kwa hao wadogo wadogo, nyingine huwa zinaenda mpaka 40, na unatakiwa ukope mwezi huu, mwezi ujao uanze kurudisha, kitu ambacho katika biashara ni ngumu mno. Kwa hiyo kama tungekuwa na njia nzuri ya kuwawezesha hao wafanyabiashara, pamoja na kwamba zipo lakini haziwafikii wengi. Kuna mifuko ya kuwawezesha kina mama, kuna mifuko ya kuwawezesha vijana ambayo iko kwenye ngazi za halmashauri mpaka ngazi za vijiji huko, lakini sasa unakuta pesa haitoshi na ile pesa haiwezi kuwafikia walio wengi, kwa hiyo inawafikia wachache, na hao wachache wakati mwingine wanaichukua pia hawarejeshi, wanaona kama Ule utamaduni wa kwamba unapochukua hiki unatakiwa urejeshe kwa ajili ya mwenzako, lakini yeye anaona kama wamempa zawadi, hasa hizi pesa ambazo zinatolewa serikali kwenye hiyo mifuko ambayo baadhi nimehitaji. Kwa hiyo unakuta kwamba kwenye riba ndio kwenye mikopo ndio imekuwa changamoto kubwa sana, na ndio inafanya hata wazawa wanashindwa kwenda mbele, na ndio maana wengine wanakuwa wajanja wajanja.
Sawa kabisa. Labda tuna mengi ya kuongea Mr. Mhadhiri hapo Tanzania, kuungana na mie rasmi hapo kutoka Tanzania, katika kuendeleza hali ya uchumi wa taifa na dira ya uchumi wa taifa.
Ndio, ndio, ndio,
Mzawa ana nafasi yake kwa njia moja au njia nyingine, na tumeona kwamba kuna changamoto nyingi.
ndio, ndio, ndio,
Labda katika kumalizia malizia mahojiano yetu haya ya leo, unaweza kunieleza changamoto za taifa la Tanzania kuhusu sekta ya uwezeshaji wa wafanyabiashara?
ndio, ndio, ndio.
Tuko katika asilimia ngapi hivi sasa katika taifa letu katika eneo hilo la kuwezesha wajasiriamali kuondokana na umaskini katika taifa letu?
Au, kimsingi siwezi kutaja asilimia exact kwamba ni ngapi, lakini kwa kiasi kikubwa kama taifa tunajitahidi, kwa sababu kuna mifuko ya kuwezesha kaya maskini, kwa mfano kama TASAF kwa ajili ya kujikwamua kutoka katika hali zao duni kwenda katika, na kimsingi katika maeneo hayo wameweza kufanikiwa. Na pia kuna hiyo mikopo, kwa mfano kama hiyo mikopo niliyoitaja, pamoja na kwamba haiwafikii wengi, lakini kwa kiasi fulani pia inawasaidia katika kuinua maisha yao. Alafu pia huwa kuna fursa za mafunzo ambazo huwa zinatolewa na taasisi mbalimbali na vyuo mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha hawa watu pamoja na programu mbalimbali. Kwa hiyo ninafikiri kama taifa tuko vizuri, hatuko vibaya sana, tuko vizuri, na tunapoendelea, kama tutaendelea kutatua hizi changamoto tulizonazo, basi tunawezekana tukawa vizuri zaidi, yani tukawa mbali zaidi kuliko hapa.
Asante, asante sana. Mengi mazuri unatupa siku ya leo ndugu yangu hapa. Na masuala matatu ya mwisho ambayo nitapenda uyajibu katika kumalizia kipindi chetu.
Naam,
Swala langu la kwanza, najua kwamba umeandika vitabu vyako hivi, na sababu ya kukutana hapa vile vile ili Watanzania wakutambue kama wewe ni mwandishi wa kitabu na umeandika vitabu na vinatumika.
ndio, ndio, ndio,
Una fahari gani kama mwandishi wa vitabu?
ndio,
Kama wewe mwenyewe binafsi, nini fahari yako uandishi wa vitabu? Hilo la swala la kwanza.
ndio,
Na la pili, vitabu vyako vinapatikana wapi ili Watanzania waweze kuvisoma, kuvinunua na kuvielewa vitabu vyako?
ndio.
Na la tatu, hivi vitabu vyako vinauzwa kiasi gani? Je, na vinapatikana wapi? Labda Amazon mtu anaweza akaingia, au katika bookstores za aina zote. Hebu waambie watazamaji hapa ili waweze kufahamu kwamba fani yako ya fasihi inatambulikana na inajulikana katika maeneo mahala maalum pa kununua vitabu hivi.
Kwanza mimi fahari yangu ni kuona vitabu vyangu vinasomwa na watu, moyo wangu unaridhika. Na vitabu vyangu vinapatikana sehemu mbalimbali, kwenye maduka haya ya kawaida pamoja na kwenye mitandao kama Amazon, yani maduka ya mtandaoni. Kwenye Amazon kuna vitabu vyangu viwili, My Child Poem from the Jungle, ambacho kama ni kopi laini wanasema ebook kinauzwa $3.99. Alafu kama mtu anataka akakiprinti yeye mwenyewe kinauzwa $7.99, ambayo huwa tunaitwa paperback. Alafu kwa yule ambaye anataka sasa wamprintie wamletee, ambaye ni hardcover wanaita, ni dola 13.99.
Ye,
Hicho ni cha My Child Poem from the Jungle. Lakini Untold Story napo kiko kule kinapatikana kwa ebook, kinapatikana kwa shilingi za Kimarekani kwa dola 3.99. Paperback ni shilingi 5.99 na hardcover ni shilingi 11.99. Hivi vingine vinapatikana huku kwenye maduka ya kawaida, watavikuta kwa 10,000 kwa pesa ya Kitanzania.
asante.
Alafu cha Kiswahili watakipata kwa 20,000 kwa pesa ya Kitanzania. Cha Kiingereza kile cha ujasiriamali Entrepreneurship The Road to Perfection watakipata kwa 15,000 na kile cha ujasiriamali maisha kwa maisha bora watakipata kwa 15,000.
Asante Watanzania wenzangu, tumemsikia mgeni wangu rasmi hapa Bwana Chihara Muhura akivieleza vitabu vyake na wapi vinapatikana na bei gani ambao utaweza kama we Mtanzania una hamu ya kusoma kitabu ambacho amekiandika, basi tembelea katika Amazon, utaweza kuvipata vitabu hivyo na utaweza kununua na kuweza kujifunza mengi ambayo ndugu yetu huyu ameyaandika katika kazi zake za uandishi wa vitabu. Ndugu yangu, labda katika kumalizia maliza mengine ambayo ninayo kwa siku ya leo, labda nitapenda kupata maoni yako. Tuna Watanzania ambao wako nje, ambao wanaishi, na mara nyingi tunaambiwa kwamba Watanzania waekeze katika taifa lao la Tanzania.
Ndio,
Na we kama mjasiriamali ulikuwa vile vile ni mwalimu katika chuo cha aina hiyo cha ujasiriamali, ndio fani yako.
ndio,
Hebu waeleze Watanzania waliokuwa wako nje, nini maoni yako ambayo ya uwekezaji kwa Watanzania ambao wamehamia nchi za nje kuwekeza katika taifa lao?
ndio, ndio.
Nini maoni yako?
Kimsingi mimi nawaomba waendelee kuja kuwekeza, kwa maana ya kwamba tayari huwa wanakuja wanawekeza. Kuna wengine tumekutana nao hasa kwenye majengo, kuna wengi wamewekeza. Kuna kwenye kilimo, kuna wengine pia wengi wamewekeza. Kuna wengine tuliokuwa nao kule Singida kwenye yale mashamba ya korosho nilikuwa nawaona. Kwa hiyo ni tunawahitaji waje wawekeze, pamoja na kwamba wana faida kubwa sana ya kusaidia ndugu zao huku na nini, pia lazima waje wawekeze katika nchi yao, na kweli wamekuwa wakifanya hivyo baadhi, ingawa sasa sisi tulioko huku ndio tumekuwa tukiwashusha ile morali ya kuja kuwekeza huku kutokana na mambo yetu ya ujanja ujanja, kwamba mtu anakuletea hela kwa ajili ya kitu fulani, yeye anafikiri kitu kinaenda, wewe unampigia picha, mwisho wa siku anakuja anakuta hicho kitu hakipo, anakata tamaa kabisa. Lakini wasikate tamaa. Jambo labda la msingi kwao ili kuepukana na mambo kama hayo ni kutafuta kampuni ambazo zinajihusisha na mambo ya uwekezaji, sababu kampuni haiwezi kuwa na ujanja ujanja kama mtu binafsi au kama ndugu, sababu wakati mwingine ndugu ndiye anachukua hela zako anazila, alafu unaishia tu hauna cha kumfanya. Lakini wakipitia kwenye makampuni wanaweza kufanikiwa zaidi, na ni muda mzuri wao kuja kuwekeza, kwa sababu huku bado kuna fursa nyingi nafikiri kuliko huko waliko.
Katika kumalizia malizia, ndugu mgeni wangu rasmi, nilikuwa nataka kupata maoni yako ya mwisho.
Ndio, ndio,
Maoni yako ya mwisho kabisa kuhusiana na suala la ushindani wa kibiashara
ndio,
katika taifa la Tanzania. Je, Watanzania
ndio,
ambao wapo nje ya taifa la Tanzania,
ndio, ndio.
nini wafanye ili wawekeze katika taifa lao la Tanzania?
Na la pili, nini maoni yako kama wewe ni mhadhiri wa chuo hapo Tanzania
Ndio, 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 ndio,
katika kuendeleza taifa letu la Tanzania kuwa katika ushindani wa biashara za kimataifa?
ndio.
Nini maoni yako? Labda watazamaji watapata kupata changamoto hizo wazisikie kutoka kwako katika kipindi, kumalizia kipindi chetu cha leo.
Kwa maoni yangu ushindani wa kibiashara, ukiangalia hizi biashara ndogo na za kati, kimsingi tunafanya vizuri pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizopo, tunafanya vizuri, na ndiyo maana takriban 90% wako huko. Lakini sasa unapokuja kwenye ushindani wa biashara za kimataifa, kuna vitu vingi pia vya kuangalia kwamba unapeleka nini, na ukiangalia vitu ambavyo mara nyingi tunauza, kama tunafanya biashara za kimataifa, ni vitu ambavyo vinahitaji mtaji mkubwa. Sasa mtaji mkubwa unahitaji nguvu ya pamoja. Hata hao wanaokuja kuwekeza huku unakuta wote wameunganisha nguvu, aidha ni kampuni ndio wanakuja. Sasa changamoto tulionayo sisi bado hatujafikia ila hatua ya kuunganisha nguvu ili tuweze kuweza kushindana na wenzetu kimataifa. Lakini tutakapofikia muda huo, tutakapofikia level hiyo sasa ya kuweza sasa kwamba jamani tuunganishe nguvu, tunaweza kuweza kushindana na wenzetu. Lakini kwenda mmoja mmoja ni ngumu sana katika kushindana kibiashara. Na hawa diaspora mimi nawaomba waje wawekeze, waangalie fursa ziko wapi, na kwa sababu wao muda wote wako wanatafuta pesa kule, waangalie makampuni ya uwekezaji ambayo yatalinda pesa zao na yatalinda vitega uchumi vyao, ili waweze kuwekeza nchini na kusaidia Watanzania wenzao, kuwaajiri na kuwapa maisha mazuri, maisha bora, kwa sababu unapomwajiri mtu yeye mwenyewe anapata maisha bora na familia yake inapata maisha bora. Kwa hiyo unakuwa umemsaidia.
Sawa kabisa, hayo ndio maoni yako ya mwisho. Watanzania walio nje na wao watumie fursa walionao na ujuzi wa kuja kuwekeza katika taifa letu la Tanzania.
Ndio, ndio.
Labda Watanzania wenzangu ambao mnaishi nje, haya ni maneno yenu mnaletewa na mkufunzi wetu hapa ambaye ni mgeni wangu rasmi, Bwana Chiraka Muhura amekupeni haya maoni. Sasa muyachukue kama Watanzania na muyatekeleze kama Watanzania ambao mnaishi nje. Mimi sina nyongeza na kushukuru sana kabisa kabisa kuweza kuungana nami hapa kwa siku ya leo moja kwa moja kutokea hapo Dar es Salaam, Tanzania, na nimefarajika sana kukubali kuja kwako katika kipindi changu cha Kidodi Podcast, na usisite kila wakati kuja na kutoa elimu kama ambao umeitoa leo, na nimefarajika sana kuwa pamoja na wewe. Asante sana na kutakia kila laheri, na karibu kwa mara nyingine katika vipindi vyetu vijavyo vya Kidodi Podcast. Kidodi iko hapa kwa ajili ya kuelimisha na kutoa fursa za wengine wapate waelimike kupitia mahojiano kama haya. Nakushukuru sana ndugu yangu Bwana Chiraka Muhura kwa kukubali mwaliko huu. Asante sana na kutakia kila laheri hapo Tanzania. Na watazamaji wetu, tumefikia tamati ya mahojiano yetu ya leo na mgeni wangu rasmi, na karibuni tena katika kusikiliza vipindi vyetu vya Kidodi Podcast, na usisahau wakati wote kuweza kusubscribe Kidodi Podcast na kutoa komenti zako kwa vipindi mbalimbali ambavyo tunaviendeleza kwa ajili ya jamii yetu ya taifa letu la Tanzania ughaibuni na Watanzania waliokuwa nyumbani. Asante sana Bwana Chiraka Muhura kwa kuweza kuwa nami kwa siku ya leo. Shukran.
Asante na wewe pia, naamini hali kwa kuniamini na kunikaribisha kwenye Studio zako kwa ajili ya kuongelea haya tuliyoongea.
Asante sana. Na mimi nimefarajika sana.
Nakushukuru sana, kazi njema,
Shukran sana, kila laheri na kazi njema hapo katika fani yako ya uhadhiri hapo Chuo cha Elimu ya Watu Wazima Tanzania. Shukran.
asante sana.